Imetimia karne moja baada ya mpelelezi wa Kijerumani Dr. Richard Kandt kuufanya mji wa Kigali kuwa mji mkuu wa Rwanda. Wakati huo Kigali ilikuwa na wakazi 200,000. Leo mji huu una wakazi milioni 1.5. Ujio wa Wajerumani nchini Rwanda ulianzia mwaka 1894 na kukuta nchi hiyo ambayo ilikuwa na falme mbalimbali ikitawaliwa na mfalme Kigeli wa 4. Mwaka 1903 mapadre weupe wa Kijerumani walikuwa wa kwanza kuanzisha shule za kidini nchini Rwanda. Na mwaka 1907 Mjerumani wa kwanza Dr. Richard Kandt alijenga nyumba ya kwanza mjini Kigali na kuyafanya makazi yake na kuita Kigali mji mkuu wa Rwanda.
Navutse muri 16. Iyo nasanze hepfo iriya hafi ya gereza ahagana hepfo niho bitaga i Nyanza kwa Rezida.
Nilizaliwa mwaka 1916 na pale ng'ambo unapoona kulikuwa na nyumba chache zilizojaa Wahindi na Waarabu wachache hadi mwaka 1937 tulipohamishiwa hapa.
Njye navutse nsanga Rezida Mortaha.
Nyumba hiyo mpaka sasa ipo na imewekwa kwenye makavazi za taifa.
Arangije yubaka iyi nzu nyine muri kureba.
Hapa palijengwa kama kijiji, lakini nyumba hii unayoiona ndipo alipoishi Dr. Richard Kandt na alifanyia kazi hapa. Kulikuwa na nyumba nyingine chache walikofanyia kazi wasaidizi wake, na kulikuwa pia na nyumba nyingine ndogo, zenyewe zilishaharibika. Hii ndiyo imebaki peke yake.
Iyi nzu nyine niyo yasigaye igihagaze.
Ijapokuwa Wajerumani hawakukaa sana nchini Rwanda kutokana na kuondolewa na Wabelgiji mwaka 1923, balozi wa sasa wa Ujerumani nchini Rwanda Dr. Peter Vost anafurahia muda mfupi ambapo Ujerumani ilitawala Rwanda na eneo zima la Afrika Mashariki.
I'm very happy that our colonial history was a very short one.
Ninafurahia kwamba Ujerumani ilitawala kwa muda mfupi, na niseme kwamba hii inatupatia fursa ya kuzungumza na mataifa husika, na sasa tumeanza kuelewa hasa ni kwa kiwango gani tuliwaumiza.
So, and I think this gives us a better possibility to deal with as there is more distance to German colonial history, and to deal and to discuss with the countries involved and with the people involved what the impact was and how long-lasting the
Balozi wa Ujerumani amesema kwamba historia inazidi kuandika ukurasa mpya kwa sababu kwa sasa hali imebadilika. Unatambua wazi kwamba tangu uhuru wa Rwanda, Ujerumani imekuwa mshiriki mkubwa wa Rwanda na daima serikali zetu zinafurahia uhusiano huo.
people were culturally hurt, positions and learning from each other.
Historia inaonyesha kwamba licha ya Ujerumani kupoteza Rwanda na kupewa Ubelgiji, Wajerumani waliendelea kuwa na ushawishi hata baada ya uhuru, kwa sababu mwaka 1963, yani mwaka mmoja baada ya uhuru wa Rwanda, Radio Deutsche Welle ilikuwa ya kwanza kusimika mitambo yake jijini Kigali, ambayo ilirusha mawimbi yake kote barani Afrika kabla ya kufunga milango yake mwaka 2015. Sylvanus Karemera, DW, Kigali.